Ulimsaidia? Hakutaka chochote kutoka kwake, pesa zirudi.
Tafuteni muulize kama mimi nilipata chochote kile. Mimi nilikuwa nasaidia brother. Mimi nilikuwa natoa pesa zangu, wanaenda studio na sima, tena kipindi hicho nilikuwa nakisimamia mimi, ni kipindi sio kama cha kina Dynamo. Ni kipindi nilikuwa nitakuwa mshiko wa pesa pesa kweli. Kila mahali lazima utoe pesa ndio msanii wako atoke, kila mahali. Sio sasa hivi ukiona msanii wako ukimweka tu mtandaoni tu basi msanii anajipeleka. Msanii wa Ustaz Juma Msoma, msanii wa Ustaz Juma Msoma, msanii anajipeleka. Lakini kipindi hicho kulikuwa mna mambo ya Instagram, mambo ya nini? Ni pesa kweli kweli. Mimi niwasaidia tu. Sina sikupata chochote. Nilikuwa natoa msaada tu.
Ulifanya fi sabilillah.
No, mimi nilikuwa unajua mimi napenda muziki toka niko mdogo. Mimi nilikuwa napenda muziki for fun, nilikuwa napenda nafanya kitu for fun yani. Nilikuwa napenda muziki mpaka leo naupenda muziki. Mimi nikaa nasikiza ngoma zangu na enjoy na furahi. Mimi kuna nyimbo zangu ambazo nasikiliza mimi mwenyewe.
Unakula good time.
Yeah, na enjoy nasikiliza muziki. Na hapa karibuni inshallah nitachukua meli nitaenda zangu baharini kama nafanya Harmonize. Na mtoto mbichi na kula good time na kula ngoma zangu. Msije mkasikia mkashangaa tu mimi kwenye meli nasikiliza reggae au ngoma za kina Burna Boy, za kina Harmonize, za kina Rayvanny, Alikiba.
Ustaz Juma na Msoma, twende mbele turudi nyuma. Kuna wakati wanasema mtu lazima ashukuriwe jambo ambalo amelifanya. Hata kama Diamond ananyonya wasanii wanavyodai, lakini kwangu mimi naona Diamond anyonyi wasanii. Kwa sababu gani nasema Diamond anyonyi wasanii? Kwa sababu wakati unagewa mkataba usaini, ulifikiria na uliwaza, si ndio? How comes mimi nakwambia sasa Juma na Msoma nakupa mkataba, lakini mimi nitakuwa nachukua 60%. Ukakubali, ukasaini. Inakuwaje mimi nanyonya pesa?
Hapo unamtetea sana Dynamo.
Sijamtetea, naongea kwa fact.
Habari mnajipelekeza kwa Dynamo. Yule mtu atapotea na waandishi wengi yule. Nishakwambia kwa kati na kati usimtetee sana Dynamo. Dynamo atapotea na waandishi.
Nakuja kwa fact.
Wewe uone kuna baadhi ya vyombo vya habari sasa hivi vimepotea kwa sababu walikuwa wakimpendelea. Yaani habari za Dynamo ndo wanarusha tu, habari za watu wengine hawarushi. Sasa hivi zimepotea. Haki ya Mungu, vyombo vingi vya habari vimepotea. Mimi nilikuwa naangalia sijui wakina nani, lakini sioni sasa hivi. Umeona? Dynamo bwana, kuna sehemu anatakiwa ashukuriwe, sawa? Umeona?
Kama sehemu zipi ambazo Diamond lazima tumshukuru? Sehemu ambazo Diamond lazima tumshukuru azitaje.
Mimi ngoja kwambie brother, mimi ni Mtanzania mzalendo. Diamond kafanya wema wake, kafanya mambo yake mazuri, si kwamba mazuri hayapo, kuna mazuri ameyafanya. Lakini mimi sitaki yale mazuri akayafuta yeye mwenyewe akayapoteza, akafanya mambo mazuri afa akayaharibu yeye mwenyewe.
Sawa. Juzi kuna list imetoka ya wasanii ambao wanamiliki magari ya kifahari. Diamond anashika nafasi ya pili Afrika. Msanii namba 1 ni Davido, lakini Diamond ni msanii namba 2 kwa kuwa na magari expensive Afrika. Hii list unaiunga mkono, haijatengenezwa na Watanzania, ni wa Nigeria wenyewe wameweza kuitengeneza.
Unajua Nigeria, na pia wa Nigeria hawajui kama Dynamo ananunua magari mabovu yale mazee anapaka rangi, hawajui. Wao wakiona amenunua labda Rolls Royce, wanajua amenunua gari mpya, kumbe ni mbovu ile zee la Kidubai, umeona? Kwa sasa ndio wao wanajichukulia kama waishi wao kimaisha kistar na sio tunavyo fake. Wanaona kama ni sawa. Yaani wao wanaona kama wasanii wetu wanaishi kama wao. Kumbe hawajui wasanii wetu wana nini? Wana fake. Umeona? Sasa ni kitu ambayo inahatarisha sana. Siku akija kuujua ukweli watatushusha sana. Na ndio maana napambana siku zote kwamba Dynamo kitu anachokifanya atakuja kusababisha wasanii wetu hapa Tanzania washushwe thamani kwa sababu anavyo fake. Wa Nigeria wanajua anazingua ni.
Okay. Kwa hiyo hiyo listi wewe unaipinga ama unaiunga mkono? Kwa sababu sio blog moja tu ambayo imeweza kuonyesha hivyo.
Naomba nikuulize swali. Kwa akili yako unahisi nitaweza kuipinga au kuafikiana nayo? Unavyohisi wewe?
Kwa ninavyohisi mimi, kwa sababu ni utaipinga.
Unavyonijua mimi. Basi kuwa naja kuuliza swali. Kwa sababu unajua kabisa hiyo risi sikubaliani nayo.
Ni Nigeria afu ni trust blog.
Nigeria kitu gani? Nishakwambia Nigeria. Nigeria kutaja Nigeria sio sababu. Nishakwambia Nigeria wanaishi wasanii wetu pia, msanii wetu huyo Dynamo anaishi kama wao. Kumbe mwenzetu ana feki, wao wapo real.
Rudi hapo.
Why wa Nigeria pia wanamtafuta Diamond kufanya naye collaboration? Tunamwona Pantola King this time tena ana noise ngoma yake mpya tarehe 9 mwezi huu. Amemshirikisha Diamond na tarehe ni ile ile ambayo alitoa ile ngoma yao My Baby na ikahit ikafanya vizuri mwaka 2017 kuelekea 2018. This time pia bado wanaweza kumshirikisha wakina Mr Flavour, wakina Lems, wakina kibao, wakina Mr Soggs wanamshirikisha bado Diamond na ngoma mpya inaitwa Behave. Bonge la goma linafanya vizuri kabisa. Pia Diamond sio mzuri kwao.
Ulize swali. Unamkumbuka nani yule nani anaitwa nani yule? Kijamaa kifupi fupi hivi kina pua kubwa. Kuna kijana fulani, kuna jamaa mmoja hivi ni mkomao, amekomaa, sura fupi na pua kubwa na mdomo mkubwa. Ali trend kipindi fulani asema mawinguni, nani yule?
Pierre.
Pierre. Tunakumbuka tu kwa kimchukua akishirikiana naye kwenye mafoto manini wakimchukua. Unakumbuka? Sasa ndio alikuwa msanii mkubwa kuliko kina Ray. Alikuwa ni msanii mkubwa, yaani watu wanamchukulia
This time yule jamaa kuwa msanii.
watu wanamchukulia mtu kwa jinsi anavyojichukulia. Umenifahamu? Kwa wale wanamshirikisha kibiashara, umeona, wanafanya naye kazi na nini. Kwa huko kushirikishwa ni wanajua wenyewe kwa sababu wanamshirikisha, kwa sababu unajua mtu akiwa muongo sana wanamchukulia kwa tumshirikishe muongo. Umeona? Kwa hiyo wanamshirikisha wakijua kama huyu si mwenzetu.
Sawa, unasema Harmonize ndo ambaye anafanya vizuri this time. Lakini H Baba amemwama Harmonize kwa sababu ya Harmonize kutokuwa na hela. Let me call H Baba hapa and then tumsikie sababu ambazo zilifanya atoke W atoke.
Ameondoka kwa Harmonize kwa sababu anazozijua yeye. Na H Baba amekaa naye kwa muda mrefu sana Harmonize. Kwa hiyo amehitilafiana kwa mambo yao ya kibiashara, wanajua na wao wenyewe. Umenifahamu? Kwa hata ukimpigia usimpigie ni kitu ambacho hakijalishi. Mimi nasema kitu ambacho nakijua na ninachokikubali. Kwa hata ukimpigia H Baba usimpigie H Baba, haitojalisha kwamba mimi ndo nitakubali kwa sababu H Baba amemwama Harmonize ndo nisimkubali Harmonize au nimkatae Harmonize. Umeona? Hata wakama wote mimi nishakubali kwamba na imani yangu kwamba Harmonize ni msanii bora.
Lakini unaona mafanikio ambayo H Baba anayapata kupitia Diamond Platnumz kuwa balozi wa Wasafi Betting, lakini pia kuperform, kufanya baadhi ya vitu mbalimbali.
Ubalozi alipewa au alijipa mwenyewe?
H Baba ubalozi amepewa,
Basi kwani angekuwa ana mafanikio kwa Harmonize angekaa miaka yote hiyo?
lakini hajalipa ngoma ya Attitude anavyodai.
Basi ndio maana kwamba hivi mambo yao ya kibiashara mimi sitaki kuingilia. Nazungumzia kitu ambacho nakijua kuhusu Harmonize. Umeona? Kwa hiyo unajua kwani alafu hiyo Wasafi Bet sio ya huyu jamaa. Kenya.
Ya nani?
Kwa ushahidi upi kama ni ya kwake?
Una ushiriki kama ni wa Kenya.
Na ushahidi nao.
Je, ona Wasafi Betting.
Ushahidi nao na sitaki kutoa ushahidi leo. Ipo siku nitatoa ushahidi kama si ya kwake. Si zamani kwa nasema redio ya Wasafi ni ya kwake. Sasa kwa nasema redio ya Wasafi ni ya kwake.
Redio ya Wasafi mpaka hivi sasa inafahamika kama ni Isa Diamond anamiliki hisa nyingi kuliko huyo partner wake.
Lakini mwanzo mlikuwa mnajua kama sio ya Isa ni ya kwake, lakini sasa hivi baada ya kujua kama si ya kwake, mkajua sasa hivi anamiliki hisa nyingi.
Kwani mtu anayemiliki hisa nyingi ndiye anahesabika kama owner wa kitu fulani.
Mwanzo brother, huyu jamaa anaishi kimagumashi, naomba tuelewe. Yaani narudia kusema kwamba jamaa anaishi kimagumashi, ni muongo, anadanganya sana. Umeona? Kwanza tunapozidi kumzungumzia tunampa airtime. Mimi sitaki kumzungumzia nikampa umaarufu, asije akapanda kwa kutumia jina, kutumia mimi akapanda. Kama alivyofeli kwa Zuchu akapanda kwangu mimi. Sihitaji kumzungumzia tena. Ulisema mwanzo kama tumzungumzie mwanamuziki bora kwa sasa anayefanya vizuri Harmonize, tumzungumzie Harmonize. Tuachane na mzee wa kuwachezea watoto wadogo kwa maumbo.
Sasa Juma mkubali Harmonize, hamkubali Diamond. Sawa, tuna clear. Turudi kwa Harmonize. Umesema unamsupport Harmonize. This time Harmonize amekuwa ni msanii wa kutoa nyimbo nyingi sana, na hii imepelekea baadhi ya mashabiki zake kusema kwamba bana Konde anahitaji kustop, anatoa ngoma nyingi sana, tunamsikia sana. Hizi comment za mashabiki kwamba Harmonize anatoa ngoma nyingi na sio kama ile zamani akitoa kama Teacher inafanya hits kwa sababu anaipa airtime ndefu, ngoma iweze kujiuza, watu waweze kuisikiliza vizuri. Comment yako iko vipi?
Mimi comment yangu hapa nasema Harmonize anachokitaka ni kutuburudisha sisi. Umeona? Unajua ni kwamba kitu chombo kikijaa mpaka vikamwagika. Ukisema kwamba Harmonize stop kutoa ngoma wakati Harmonize ni mtaalamu wa kuandika na vitu vingi vya kuandika, basi tutakuja kuvisikia mpaka uzeeni, mpaka uzeeni. Harmonize anahitaji kutuburudisha sisi wa Tanzania na sio kwa Tanzania.
Harmonize ana vitu vingi sana vya kuandika Watanzania wavijue. Na Harmonize haandiki kutuburudisha tu, kutuelimisha. Na kuelimisha hakuna muda maalumu. Kuelimisha inataka umuelimishe mtu kila siku, unamuelimisha. Ndio burudani Harmonize anaitoa. Anatoa burudani kwa kuelimisha. Acha Harmonize atumwagie vitu bwana. Harmonize ni wakati wake, acha ajiachie. Kwa hapa anachokifanya Harmonize ni kujiachia. Acha ajiachie brother.
Nikurudishe nyuma, wakati Harmonize yuko chini ya WCB Wasafi alifanya collaboration na Sarkodie, DM Check. Alifanya collaboration na Koledebelo inaitwa Shulalala. Alifanya collaboration na jamaa wa Mozambiki aliimba na Diamond wa Tulamali. Lakini pia alifanya show baadhi nyingi nyingi, lakini pia EP yake Afro East ya Afro Bongo, I mean sorry, ilifanya vizuri zaidi kina Burna Boy. This time Harmonize afanye hivyo. Watu wanadai kwamba hana ile management ambayo iko na consistency ya kuendelea kwenye baadhi ya vitu. What is your comment katika hiki kitu?
Harmonize afanye hivyo? Kivipi? Harmonize
Hatuoni international collaboration.
kuna show inaandaliwa ya London, Uingereza. Ni show ambayo hakuna msanii amewahi kuifanya hapa Tanzania. Show ambayo iko mimi kabla Harmonize hajaposti show yake ya London, mimi nishapewa taarifa kutoka na watu wanaoishi huko.
Ushawahi kuangalia show ya Nyashinski wa Kenya akifanya London?
Nani?
Nyashinski wa Kenya. Ushawahi kuangalia show yake akifanya London?
Angalia ndio.
Okay, sawa. Amejaza hajajaza?
Mimi sisemei Kenya, nasemea Tanzania. Sijasemea msanii wa Kenya, nimesemea msanii wa hapa Tanzania. Sasa ndio utakuwa hivi, ukitaka kuamini kile ninachokizungumza, utaangalia show atakayofanya Harmonize Uingereza ilivyoandaliwa. Wallahi utafurahi brother, utasema kweli Harmonize amejipanga. Alafu pia Harmonize sasa hii mwanzoni alikuwa anapelekwa pelekwa tu. Hata kama show zilikuwa ni za bure, ionyeshe kwamba msanii anafanya show, tunamkuza msanii, anafanya huku na huku, anaombewa collab huku na huku, lakini Harmonize amejiwekea mipaka sasa hivi. Amejiwekea mipaka akiwa kama msanii mkubwa kwamba mtu anataka collab na mimi labda dola kadhaa. Umeona? Kwa hiyo lazima wasanii wakurupuke wajipange kumpata Harmonize. Harmonize si msanii wa kitoto. Kwa hivi ukimtaka umpate kama alivyokuwa kwa WCB mwanzoni. WCB Harmonize mwanzoni ulikuwa unamtaka wakati wote, hata kama angetaka kufanya collab na mtu yote wa kawaida angepewa. Lakini sasa hivi Harmonize akajiwekea mipaka, akajiwekea, yani Harmonize kumpata sasa hivi ni kazi.
Sawa. Mimi nafikiri tupige story za kutosha. Tumalizie la mwisho. What is your comment about game linavyoenda? Diamond still anasimama kama game changer?
Mimi nashukuru kwanza game la sasa hivi linaenda vizuri. Wasanii tunao wengi na wanaofanya vizuri. Hatuba, na pia Watanzania wameamka kwamba msanii si mmoja kama alivyokuwa akimchukulia Dynamo mwanzo. Na wasanii wetu wameherevuka. Wamejua kwamba hauwezi kuwa mtumwa wa mtu miaka yote au siku zote. In short kwamba game limebadilika, na naomba serikali itambue mziki wa Bongo Flava ni biashara na ni kazi kama kazi zingine. Serikali iheshimu sanaa, serikali itoe support kubwa ili kusudi wasanii wetu waende mbali. Umeona? Na kama mambo kama haya yanayoingilia mambo kama ya kina Rayvanny na management yake ya zamani na wanapokorofishana, serikali pia isimame ikijua kwamba ni ajira kwa vijana. Unajua vijana wanapokuwa na ajira, uhalifu unapungua nchini, si ndio? Serikali, nazungumza na serikali kwamba vijana wanapokuwa wajiajiri kisanaa, bongo movie, bongo flava, inakuwa uhalifu unapungua nchini. Kwa serikali ikazane kupambana wasanii ambao wanafanya vizuri na ambao pia wanahitaji msaada. Serikali ionyeshe kusapoti. Ikisapoti zaidi, kusema kweli, tutakuwa mbali sana. Hata Dynamo ambaye ameporomoka sasa hivi kimuziki, serikali ikitia mkono zaidi ataweza kurudi. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Ataweza kurudi. Na pia naomba serikali isaidie pia wamsupport kijana wetu. Amesaidia kweli, sio kama amesaidia, amefanya biashara kwa wasanii wengi. Kafanya biashara na wasanii wengi. Sio kama kasaidia, kafanya biashara na wasanii wengi. Inatakiwa serikali wajue kwamba yule ni mfanyabiashara. Yule ni mfanyabiashara. Kwa wapo wasanii wanahitaji msaada kama kina Rayvanny. Rayvanny anahitaji apate msaada. Serikali inatakiwa wafahamu kwamba Rayvanny anahitaji msaada. Msaada anayohitaji Rayvanny ni kuangalia, je, kula alikotoka wamemalizana vizuri? Kuna sehemu wanamminya, wanambana ili kijana azidi kuwa huru afanye maisha yake.
Bwana Ustaz Juma na Musoma.
Yes.
Mimi nakushukuru kwa timu yako.
Bongo Trendy TV.